Kwengineko, maiti za watu wawili waliokuwa wamezikwa hai kwenye shimo la choo katika shule ya msingi ya Rwaka zimepatikana. Shughuli ya kutoa maiti hizo ilitatizwa kutokana na mvua nyingi ambayo imekuwa ikiendelea kunya katika sehemu hiyo, mbali na ukosefu wa vifaa vya uokoaji. Kwingineko, mzozo kati ya serikali ya kaunti ya Uasin Gishu na wachuuzi umeendelea.
Ni mahali hapa ambapo shughuli za uokoaji zikiongozwa na maafisa wa kushughulikia masuala ya dharura kaunti ya Kiambu wanaoshirikiana na mwanakandarasi wa Uchina aliyepewa kazi ya kuchimba mitaro ya maji taka Limuru. Waokoaji hawa wakijitahidi kupata miili ya watu wawili waliofunikwa humu wakiwa hai. Na kulingana na chifu wa eneo la Tigoni, shughuli hizi zilikuwa zimesitishwa kufuatia mvua kubwa iliyonyesha, lakini kufikia saa 12 jioni ya leo miili yao hatimaye ilipatikana. Na ili kuepuka visa kama hivi, chifu wa eneo hilo Francis Kimami ametahadharisha wanaonuia kuchimba vyoo kusitisha kwa muda sasa, hasa msimu huu wa mvua. Kauli hii ikiungwa mkono na mbunge wa eneo hilo Peter Mwathi aliyewasili eneo la mkasa mapema leo. Kwingineko katika kaunti ya Uasin Gishu, mzozo kati ya wachuuzi wa serikali na kaunti hiyo umezuka tena, huku serikali ikifunga maduka 20 ya wachuuzi hao, kwani kwa mujibu wa serikali ya kaunti hiyo wachuuzi hawaruhusiwi kuuza nguo katikati mwa mji wa Eldoret, na sasa inawataka waondoke na kuendesha biashara zao maeneo ya West Market, wachuuzi hawa wakilalama kuwa kaunti na uhujumu kwa kulemaza biashara zao.
Zaidi ya watu 300 wenye tunategemea mtumba tumefurishwa, hakuna kazi tunaendelea nayo kwa leo.
Na West mahali wanatuambia tuende, hakuna kiwanja. Labda watujengee stores kama kuna nafasi watuambie to move there.
Wawakilishi wa wadi wamelaani vikali kitendo hicho na kushtumu gavana wa kaunti hiyo Jackson Mandago kwa kuwapiga vita wafanyabiashara.
Tuache kuhangaisha wanabiashara, kwa sababu wanabiashara wakitoka nchi hii, tauni hii itabaki mahame.
Hatimaye wakulima wa maeneo ya Chewele kaunti ya Tana River wanakadiria hasara ya mimea yao baada ya nzige wadogo kuvamia baadhi ya mashamba yao, wakulima wakidai vimato hao wamesababisha uharibifu wa takriban ekari 50 za vyakula.
Tuko na maji lakini zinge ametuvamia. Ile shamba tumepanda saa hii hatuna kitu.
Nzige ile kubwa kubwa mara kwanza imetuvamia mwezi wa kwanza Januari, ilikuwa imeishi hapa kama wiki 3 hapa.
Nicholas Kioko, Runinga ya Citizen.